Yes ladies and gentlemen, kama kawaida, Exavery Apple Block Exavery Tanzania, tupo Chanika Mwisho. Hii ni Chanika Mwisho, tunasema mtaa wa Zogowali, ndugu wadau wangu. Tunakotea boma kama unavyoona ina mkanda chini, eneo lake ni kubwa square mita 400, linauzwa bei poa tu. Ni shilingi milioni 12 za Kitanzania. Ni mazungumzo ni kidogo tu. Ipo Chanika Mwisho Zogowali. Kwa wale watu wangu wa Tanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania walikuwa wanahitaji vitu vya bei poa vyenye eneo kubwa. Kitu hichi hapa ni kwenye barabara nzuri ya mtaa kama unavyoona, majirani hao hapo, umeme huu hapo. Ni Exavery Apple Block Exavery Tanzania. Kwa wale wadau wangu wako Tanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania wanahitaji vitu vya bei poa. Kitu hichi hapa, eneo la mbele lote ni la kwake kama unavyoona ndugu mdau wangu. Kisima cha maji hicho hapo, shimo la choo tayari ndugu mdau wangu. Kwa bei poa tu ya milioni 12 za Kitanzania. Hii lote la mbele ni eneo lake kama unavyoona. Nguzo umeme hiyo hapo ni kuvutia tu ndugu mdau wangu. Kama unavyoona mkanda tayari. Ngoja nikuonyeshe sehemu ya nyuma na ndani. Karibuni sana. Kama unavyoona hii ni sehemu ya nyuma ndugu mdau wangu. Hii ni sehemu ya nyuma boma hii ndugu mdau wangu kwa bei poa tu za Kitanzania, milioni 12. Ina kibaraza cha mbele na kibaraza cha nyuma. Kama unavyoona mkanda tayari. Exavery na vitu vya bei poa vya bei simple. Kama unavyoona ni sitting room yake ndugu mdau wangu. Usiogope majani. Ile pale ni dining room na vyumba vitatu. Tofali kama unavyoona, tofali ni tofali za cement ndugu mdau wangu zimenyoka. Karibuni sana na Mungu awabariki huko mliko. Amina.